Mambo vipi bwana MC Pengo?
Ah, shwari kabisa.
Vipi mishe za hapa mjini zinaendaje?
Ah, mishe za mjini safi, zinaenda sana.
Kazi zako za mziki, kipindi kile tunakutana mara ya kwanza ulituambia unayo ngoma inaitwa Nataka Kuolewa.
Ya, nilifanya ngoma Nataka Kuolewa kwa sababu ilikuwa ni special.
Ilikuwa ni special. Ilikuwa special kwa nani?
Kwa Madam Ritha nadhani nishaongea na yeye pia hiyo, naelewa.
Ni kweli tunakumbuka. Vipi sasa ile ulifanikiwa kuonana naye labda ukapiga naye story?
Ah, unajua Madam Ritha bwana, mwisho wa siku tu, yani niseme tulipofikia palikuwa ni pagumu sana kidogo. Kwa sababu nikawa namtafuta, anaongea kwenye media kwamba alikuwa anafanya utani, anakuambia ni utani, hakuwa serious kama anataka kunioa ni utani. Kwa sasa mimi nikamwambia ni utani gani huo, inatakiwa tuonane, sio utani. Akaniambia bwana huu ni utani. Baadaye nikaamua kupotezea kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku akanipigia simu yeye mwenyewe. Akaniambia bwana unanichafulia jina langu, ungekuwa unanihitaji ungenifuata moja kwa moja kwenye ofisi. Nikasema hata ofisini kwenyewe mimi sikufahamu kwanza. Kwa hiyo nakujaje kwenye ofisi? Kwa akaniambia bwana achana nayo mambo. Mwisho wa siku akaongea maneno mengi sana kwamba naweza nitakufunga, nitakuteka. Sasa mambo ya kutekana tena hapa mjini, mwisho wa siku nikaona ngoja nipuuze. Kwa mpaka sasa hivi nikaamua niachane naye tu, nifanye mambo mengine.
Ah, kwa hiyo ulitishika baada ya kusema nataka kukuteka.
Sasa kiniteka kwa sasa hivi afu niko zangu hapa Dar es Salaam, afu mimi ni mtu wa mkoani huko. Sasa hizi nikitekwa au nikapelekwa ndani sasa hivi kunisaidia ni nani, kunitoa ni nani? Sasa ataniuia huko kabisa moja kwa moja.
Okay, sasa bado upo Dar es Salaam na kwa sasa unaendelea na nini? Kazi zako za mziki kama kawaida?
Ya, sasa hivi naendelea na muziki kwa sababu nikaona niachane naye kwa sababu yeye alinifanya nifike hapa Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku nilikuwa na nyimbo ambazo nilikuwa na EP yangu ambayo nimeitengeneza, EP ya nyimbo zangu tu kama 5 hivi. Nataka Kuolewa pia yenyewe ilikuwepo humo ndani.
Ah, kwa hiyo ile Nataka Kuolewa ilikuwa ndani ya EP.
Ya.
Ni wasanii wengi sasa wamekuwa wanakuja na EP. Vipi hilo la EP kwako unalionaje ukilinganisha na zamani tulivyokuwa tumezoea album ndio ulikuwa msingi wa mziki wa mwanamuziki yote, akisema mwanamuziki na album, lakini siku hizi EP imekuwa inachukuliwa kitu cha kawaida na watu wanatoa EP.
Ah, mimi naona ni kitu kizuri. Unajua siku zote unafanya kitu kizuri, unaweza ukasema tu ngoja niendelee kuongeza ili nitengeneze kitu fulani ambacho watu wengi wasikie zaidi. Usiishie kutengeneza nyimbo moja moja ambayo mwisho wa siku mtu anaisikia leo anaona labda uwezo wako uliishia hapo, ulibahatisha. Umeona? Kwa maana kutengeneza EP na maana ni kwamba ni mtu mwenye weledi, mwenye akili nyingi, ndio maana anatengeneza EP afu mwisho wa siku anaachia.
Okay, kwa hiyo tutakuzoea kwa mfumo wa EP au una mpango wa kuja kutoa album?
Album pia nakuja kutoa, sasa hizi nimeachia EP, ila album pia nadhani ni watazamaji tu watarajie kusubiri kwamba itakuja pia.
EP umewashirikisha wasanii gani wa hapa Bongo au labda umefanya mwenyewe?
Hii EP yote ambayo nimeifanya nimefanya peke yangu, sijafanya na mtu aina yoyote, yote nimefanya mwenyewe.
Na nyimbo zote ndani ya EP umerekodi mkoani au zingine umerekodi hapa mjini?
Nimerekodi kuna baadhi za mkoani, kuna baadhi za hapa mjini.
Unasema EP yako ina jumla ya nyimbo ngapi, na kama unaweza kututajia majina kwa haraka haraka?
Ina nyimbo 5, ambapo nyimbo ya kwanza ambayo niliweka pale kwa ni Kwani Vipi, nyimbo ya pili ni Gazeti, nyimbo ya tatu Geti Kali, nyimbo ya nne Furaha Sina, nyimbo ya tano ndio hiyo Nataka Kuolewa.
Ni ubunifu mkubwa sana wao tunaoshuhudia. Ni wengi wamekuwa wanakuja na EP kama hivyo, wanabuni majina yake kama hivyo unavyofanya wewe. Hongera sana.
Ah, shukrani sana.
Na EP yako inaitwaje?
EP yangu kwa sasa hivi inaitwa FAO.
FAO.
Ya, lakini mara ya kwanza inaitwa FOA.
Ah, kama unatuchanganya. Kwa sasa inaitwaje?
Inaitwa FAO.
Na mwanzo ilikuwa inaitwaje?
FOA.
FOA ni jina kama EP ya Diamond Platinumz, imetoka siku mbili tatu nyuma na moja ya EP zinazo trend sana hapa mjini. Vipi sasa hiyo kwako FOA ilikujaje kujaje?
Ah, mimi kwangu hiyo ya FOA ilikuwa ni ya muda mrefu, ni tofauti na Platinum. Na maana mimi nilikuwa nayo siku hata ile kabla na kwanza nafika hapa Dar es Salaam, na maana ilikuwa ishatengenezwa na ishaandikwa kabisa kwamba itaitwa FOA. Ina maana tulivyotengeneza sisi FOA, ambao mimi kirefu changu niliweka Flavor of Africa. Kwenye hiyo
FOA Flavor of Africa.
Ya, ndo nilikuwa nimetengeneza, maana yake ilikuwa ndio hiyo, ndio kirefu chake ilikuwa hicho mimi kwa upande wangu mimi. Lakini Mondi naye amefanya peke yake, yeye ameweka FOA na kirefu chake peke yake. So kwa mwisho wa siku nilivyokuta Diamond amefanya hivyo, yani nikawa najiuliza kwanza ameniibia au amefanya nini? Maana sijai kupost kama nime na idea inaitwa FOA, hapana. Lakini mwisho wa siku nashangaa Platinum amekuja kufanya kitu hicho cha design hii. Kwa hiyo nikabaki nashangaa tu, lakini nikaona nisipishane sana na idea yangu, nikaamua niite FAO.
FAO ambayo nayo kirefu chake ni nini?
Ah, FAO ambayo kirefu chake na chenye, yani kirefu cha FAO nilikuwa nimeweka kwenye kirefu chake cha FAO nimeweka nimekosea kidogo.
Okay. Kirefu cha FAO wakati tunaendelea kukifikiria, tuambie ubunifu wa FOA. Wewe mwanzo ulianza kwanza wewe mwenyewe kuitoa FOA.
Yeah.
Na EP yako ulitaka uiite jina FOA, na baadaye Diamond Platinumz wasanii wakubwa hao wanakuja wanapita na jina lako. Hiyo kwako ikoje?
Hiyo ni ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo na ni kitu ambacho kinataka moyo na kinataka lazima udanie utengeneze sana na ujiwazie sana. Ina maana hiyo idea yangu ambayo ya FAO ambayo nimeweka mimi FAO ambayo ndio first after over.
First after over.
Yeah, first after over ndio niliotengeneza mimi ambayo ndio kirefu cha FAO.
Okay. Sasa inakuwaje vile mnavyokuwa msanii ndo kwanza upo katika kuhangaika, kuingia barabarani.
Yeah.
Yule ambaye yupo barabarani anakuja na kupush pembeni anapita na chombo chako kama hivyo amepita na fua yako. Unalizungumziaje hilo?
Cha kwanza naweza nikazungumza kwamba Diamond ni mtu mwenye akili na ana uongozi bora na uongozi safi. Kwa hiyo siwezi nikalaumu sana kwa sababu na mimi hapa siko peke yangu. Mimi ninapotengeneza hizi idea ina maana kuna watu wangu ambao niko nao nafanya nao. Sawa. Mpaka hii ya FAO ambayo nakuja kuitengeneza first after over ina maana kuna wenzangu ambao wananiambia bwana basi tuibadilishe hivi tusitoke sana huko, lakini naona ni akili, mimi pia nina akili sana na nina akili sana, natumia akili nyingi, ndio maana nikaja kupata idea hiyo. Pengine ningeachia mimi hiyo 4 isingetambulika na isingetamba sana mjini kama Platinum wanavyotamba. Umeona? Kwa walioachia Mondi mimi naona ni sawa, ila mimi ni idea yangu, yani idea yangu ambayo ninayo mimi kwenye akili yangu na idea ambayo tunayo sisi na tulikuwa tumeiweka sisi kama sisi. Kwa hiyo nilivyoona Platinum wamefanya, basi mwisho wa siku nikasema uongozi wa Wasafi na Wasafi wenyewe naona wako sawa, wako safi kabisa.
Wala hujalalamika kwamba umeibiwa?
Sijalalamika, ila nazungumzia kwamba idea ni ya kwangu, kwa sababu nikisema nimeibiwa ina maana nitakuwa nimesha share idea au nimeipost sehemu tofauti tofauti. Sasa nilikuwa sijapost, ina maana naweza nikasema labda pengine akili yangu na Diamond ni labda tuseme zinaoana na uongozi wake, akili yangu na ya kwake zinaoana sana. Kwa sababu hii ya 4 ina virefu vingi sana. Mfano, unaweza ukatoa kwenye ile 4 ile kirefu chake kingine ukasema labda ni shirika la chakula duniani, hiyo hiyo 4. Sasa ukianza kuangalia na maana muziki ambao anatoa Diamond, maana ni muziki wa nchi nzima, kila kona, pembezoni, sehemu yoyote ile muziki unaenda, si ndio? Kwa ndo lengo langu kubwa kwamba hata mimi hapa nilifanya huo muziki nilikuwa nimeplan hivyo kwamba muziki wangu ambao nautoa nataka Tanzania na nje ya Tanzania, niseme Afrika nzima pengine na nje kabisa wasikie muziki wangu mimi hapa. Ndio lengo langu kubwa ambalo nilikuwa naliwaza mimi.
Na labda kuna video ambazo umeshaziachia kutoka kwenye EP yako.
Ya, ndo tofauti hapo nakuja hapo kwamba mimi hapa nimeachia video mbili tayari. Mpaka sasa hizi kwenye hiyo EP yangu na video mbili ambayo niyo nataka kuolewa, video yake nimeshaiachia na nimeachia video nyingine inaitwa Furaha Sina nimeachia pia, nadhani zinaenda ziko vizuri, ni video ambazo ziko tayari. Na hizo nyimbo zingine zote zina video ziko tayari. Sio kwamba labda nabahatisha, hapana. Yaani maana nilijipanga kisawa sawa, ina maana nyimbo zote tano mimi zina video zote. Ila naangalia tu kwamba leo naachia nyimbo fulani, kesho siku fulani nitaachia video fulani, siku fulani video fulani. Kwa hiyo saizi nina muda tu wa kuachia, sio kwamba naenda sio location nikashoot nikafanya nini, hapana. Kwa hiyo mimi kila kitu nilikuwa nishamaliza.
Umebahatika kuisikiliza EP ya Diamond Platinumz?
Ya, nimesikiliza sana, nimesikiliza sana na namkubali sana kwa sababu mimi yule ni shabiki, mimi ni shabiki yake kwanza. Naweza kusema namba moja. Kwa sababu nishapataga bahati mimi, ndio maana nimesema nafurahi kwanza kuna idea yangu inatumika na Diamond. Idea yangu ya 4 inatumika na Diamond kwa sababu nishaonekana hadi kwenye nyimbo yake ya Diamond, nyimbo ya Baba Lao nishaonekana pa nilipo hela yangu pale. Kwa hiyo najisikia vizuri, najisikia safi kabisa, ila EP yake nzuri, nzuri sana.
Kuna wimbo wote uliopenda mle ndani ukasema ah, hapa blaza kaua?
Kuna nyimbo inaitwa Nawaza. Nyimbo Nawaza naipenda sana. Yaani naipenda sana.
Okay, imekuvutia sana. Na vipi hapo mbeleni unategemea kuja kufanya mziki kama Diamond au?
Ya, na mimi natamani siku, sio natamani yani, na maana mpaka sasa nilipofikia niseme nitafanya muziki yani, na alipofikia Platinum, pengine na mimi nifikie pa Platinum au niwe juu ya Platinum, lakini nikifikia level za Diamond, yani unajua Mondi ana akili, alafu Diamond ni mtu ambaye anawaza kwamba saizi nitakiwa nitengeneze kitu fulani. Yeye angalie tu hapa. Anaangalia sehemu zote, angalia Afrika nzima, anaangalia Marekani, yani sehemu zote anaziangalia kwamba sehemu nifanye muziki wangu uingie sehemu zote. Ina maana siku zote wanakuambia ukishajua kujitengeneza na ukishajua wewe unataka kufanya nini, basi. Ina maana natamani siku moja na mimi niwe kama Diamond, pengine niwe juu ya Diamond, lakini sasa kama nitaweza na kama nitafikia sehemu hizo, kwa sababu siku zote ni malengo na mipango. Usipokuwa na mipango, usipokuwa na kitu kizuri cha kufanya, usipokuwa na uongozi mzuri, mwisho wa siku ufike sehemu yoyote. Ina maana mimi mpaka sasa hizi nafanya vitu vyote hivi na kiongozi wangu mmoja tu ambaye ndo tunashareana idea basi.
Bongo kuna kambi za mziki ambazo zipo juu kabisa, zipo kambi tatu. Ipo kambi ya Team Diamond Wasafi, ipo timu ya Konde, Konde Gang, alafu tunao akina Kings, King Kiba.
Yeah. Yeah.
Wewe upo timu gani, kambi gani kati ya hizi au bado hujachukua upande?
Yani kwa hapo siwezi nikasema nipo kwenye kambi ya mtu fulani au niko kwenye timu ya mtu fulani, labda WCB, labda Konde Gang, labda King Music, hapana. Siko sehemu hizo. Na siwezi nikazungumzia kama niko kwenye hizo sehemu kwa sababu sijapata nafasi. Labda pengine, maana siwezi kujua kuna leo na kesho. Labda leo nikaenda Konde Gang au kesho nikaenda Wasafi au nikaenda King Music. Kwa mwisho wa siku ni bahati pia. Pengine nikipata tu bahati ukuta niko Wasafi pale.
Unajua siku zote unapokupa nafasi lazima uitumie. Ukipata nafasi yani hauwezi ukapuuzia. Kikubwa ni wewe mwenyewe unajituma vipi, unajitafuta vipi na unataka uwe nani na unataka ufike wapi. Ndio mipango yako na kufanya usogee sehemu unayotaka wewe.
Okay, sawa sawa. Lakini kwa upande wa ushabiki, wewe ni shabiki wa timu ipi?
Kwa saizi nasemaga sana, yani sana sana, ni sana. Yani sana, unajua Platinum bwana. Mfano kama Diamond, mimi kuna muda fulani nilikuwa hata simuelewi hata kidogo, nilikuwa simpendi kabisa yani. Nilikuwa simpendi Diamond, nilikuwa simkubali, sio masiara kweli. Yani kwa kila anachofanya nilikuwa hasa mwisho wa siku nikaanza kumuelewa Platinum pale kwa mimi kwenda kuonekana kwenye nyimbo yake tule Babalao, kwamba nimeonekana tu pale basi. Nilivyoenda kuonekana kwenye ile nyimbo tangu siku ile nimekuja kumuona live huyu, alafu ni mwana ambaye anaiana, nikaona ni mtu peace. Yaani mimi nimuona tu ni mtu peace sana. Ila ni mtu ambaye yuko makini sana na kazi yake. Kwa hiyo siku ile nilipomuona pale posta nikasema basi tangu siku ile mpaka na leo namfuatilia sana Platinum.
Kuna watu wamecomment kwenye ukubwa wa Diamond baada ya Diamond kufanya interview kwamba yeye ni msanii mkubwa namba 3 Afrika. Kuna watu wanasema yeye sio mwanamuziki bora ila ni mwanamuziki maarufu. Unawezeje kuambia hao watu? Mmoja wapo alikuwa ni Wakazi.
Mimi nasema yule pale ni mwanamuziki bora. Sio kwamba ni mtu ambaye anafanya fanya, mwanamuziki bora, na sio kwamba anafanya kwa umaarufu, hapana, ni mwanamuziki bora ndio maana amefikia ile level. Kwa kama wewe umekaa unasema ni mfanyabiashara pengine, au unasema ni mtu tu ambaye anafanya fanya au ni maarufu, hapana, sio kweli. Ule umaarufu ameupataje? Ule umaarufu wenyewe ameupata kwenye muziki wake bora anaofanya yeye. Ndio maana ukiangalia sehemu tofauti wanamkubali Diamond. Sehemu tofauti tofauti Diamond anakuwa anaingia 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 anafanya kazi. Kwa hiyo ukisema Diamond anafanya muziki, ameshika namba 3 Afrika kwamba ni mtu ambaye yani ni star tu, ni mtu maarufu, sio kweli. Mimi nasema ni mtu bora na anafanya vitu vizuri na yuko makini na kazi zake. Ndio maana amefikia hapo alipo.
Kuna msanii anaitwa Wakazi, umewahi kumsikia au kumwona?
Ya, nimemsikia.
Yeye ndo anayezungumza hayo maneno, na yeye akiwa mmoja wa wasanii ambayo wapo kwenye kiwanda cha muziki ambao wewe unafanya, Diamond anafanya, Wakazi mwenyewe anafanya. Wewe unamzungumziaje Wakazi mwenyewe?